Yaani yule pale kamtengenezea sana mjomba wake kwa mwanamke.
Unajua Sambuta, mimi namheshimu kama rafiki yangu. Lakini yeye ndo kapeleka unyonyo kwa mwenyekiti, alikuwa anasharadia Jaki aondoke hapa kijijini. Haitoshi anazidi kunifuatilia, sasa hivi anazidi kuongea uongo wake wa kijingajinga huko, si ndio?
Eh.
Sasa mimi namfuata huko huko.
Sasa subiria.
Sasa nimehamia mtaa wa saba, toka kule nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi. Nimehama kuona bara ime. Najua tu tayari ushaanza kwenda kupeleka umbea.
Umbea? Umbea hujaongea wewe?
Nimeongea nini sasa?
Wewe hujui ulichokiongea? Hivyo Sambuta, mimi unanitafuta nini wewe?
Sasa mimi nikutafuta kwani tuna ugomvi na wewe bwana?
Kilichokusanyisha wewe kina kilele chako kuja kumwambia maneno ya kipumbavu kama yale Jaki ni nini?
Maneno gani?
Hujui ulichomwambia wewe?
Wewe Jaki umwambia nini wewe?
Mimi sijamwambia chochote.
Kaongea nini wewe?
Na hapo mimi sio chizi niende kumshtakia kaka sasa hivi aje hapa. Wewe umeongea maneno mengi sana kuhusu kaka.
Wewe usimsikize bwana.
Unajua Sambuta, mimi nakuheshimu sawa? Alafu nakuheshimu kama rafiki yangu, lakini mambo unayofanya sasa hivi tutakuja tugombane. Umekaa hapo umwambia Jaki ujinga, ujinga, ujinga kweli kweli, umwambia kwamba mimi sijui ni mchawi, mimi mara akili zangu ziko pungufu, alafu isitoshe unakuja unamtongozea mjomba wako mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti ana mke wake.
Mimi sijamwambia hayo mambo. Mbona kama unanipandishia hapo kwa hapo wewe?
Alafu Sambuta, unajua mimi
Blaza, wewe piga.
Hebu niachie.
umeelewa?
Blaza piga, tumekuja kupiga piga.
Niachie, niachie.
Unajua nitakupiga Sambuta.
Unajua kwa mwili wako sioni kama sikuogopi unajua.
Kwa sababu unaweza kugombana na mimi wewe.
Blaza piga.
Wewe Sambuta.
Nakung'ata hebu.
Ah, nang'ata, kipiga, anang'ata. Sambuta, unang'ata. Ng'ata na ng'ata. Ndio hapo ng'ata. Wewe mbona unifuatilia wewe? Wewe unaona kwa nini unaambia?
Hebu niachie, niacheni niacheni kwanza msaniruhusu
Unajua sana nakaenda kumwambia. Hebu mimi nakwambia.
Hebu acheni.
Niacheni kwanza wewe mwache Jaki usigombee mwache. Unajua mimi sikuogopi, Jaki usigombee. Unajua sikuogopi.
Sambuta.
Sambuta, hem tulia.
Ah, wewe subiri kwanza ngoja usigombee uendelee kuona mziki hapa. Panachimbika hapa. Mimi siogopi hata nichangia alafu na wewe. Wote hapo tu.
Umeona mambo yake huyo anafanya huyo.
Hebu tulia kwanza Sambuta. Hebu tulieni, tulieni jamani. Wewe nini? Shida nini? Shida ni nini?
Si huyo hapo mambo yake anayofanya.
Tatizo nini?
Ah, ubwa mpuzi bwana.
Mbuzi nini? Shida yenu nini nyie?
Huyu amekuja amekwambia maneno ya kijinga na ndo kapeleka unyonyi hadi kwa mwenyekiti ili wewe uondoke. Sasa hivi anajifanya ana urafiki rafiki na wewe. Urafiki huo unatoka wapi sasa?
Usimsikize bwana.
Subiri nikwambieni. Kama mimi ndo chanzo cha nyie kugombana, nimekuta na amani yenu kwenye hichi kijiji na mimi ndo chanzo, basi mimi niondoke.
Ah, mimi sijamaanisha hivyo Jaki, lakini wewe unapenda sana kunifuatilia bwana.
Subiri mimi niondoke kwa sababu nimewakuta mnaishi kwa amani. Leo hii mnakuja mnapigana hapa, mnataka kung'oana meno, akiumia mtu hapa kwa sababu yangu mimi Sambuta. Kwa sababu yangu mimi ndo mnashikana, mnapigana, mnadhalilishana mbele za kijiji hichi chote.
Bila kuja. Na bila kuja mimi ningewaumiza hawa.
Sasa basi mimi naondoka.
Bahati yao.
Jaki, Jaki, nisikize basi Jaki.
Naondoka.
Yote unataka wewe Sambuta.
Na bora niondoke, hakuna, bora niondoke ili mbaki na amani.
Okay basi Jaki. Jaki basi nisamee, mimi sirudi tena.
Hakuna, mimi bora niondoke.
Ilikuwa ni hasira tu. Ilikuwa ni hasira tu basi.
Hapana. Hapana. Mimi naondoka Sambuta, muishi kwa amani, niachie chifu, sitaki.
Basi Jaki sikiliza basi.
Sasa umesikia Jaki, hebu haya mambo ni ya kawaida tu, imetokea kama dharura. Ila siku nyingine hebu kuja kwa ustaarabu.
Sio nije kwa sababu nawe basi achaga mambo yako unafanya kama mtoto wa kike vile.
Mtoto wa kike mwenyewe.
Wewe unafanya vitu
Nasemaje? Kama mtaendelea Umeona?
Alafu unaona anaanza kunipandisha tena sauti. Unaona ananipandisha tena huyo.
Umeona Sambuta bado mnaendelea kugombana. Mimi bora niondoke.
Tatizo huyo yaani anajibu maneno ovyo ovyo, mimi nitamfumua huyu.
Nipi?
Jaki usiondoke, subiri kwanza basi.
Naondoka.
Naomba basi nisikilize mimi, sikia. Yaani mambo tu tuyamalize kiutu uzima. Mbona ni
Bora niondoke mbaki na amani yenu. Kuliko mimi kukaa hapa mnakuwa mnapigana, mnagombana kila siku, nimekuwa kama vile shetani kwenye mji wenu.
hamna bwana. Chanzo ni huyu mtoto. Yaani mtoto huyu mnafiki mnafiki, yaani anapeka peka tu maneno ya uongo uongo.
Wewe hujaongea bwana, hayo maneno hujaongea wewe.
Mimi nilikwambia hivyo. Jaki, hebu naomba tu tusamee, imetokea tu tayari imeisha.
Siwezi kuwasamehe kama hamtapatana, na siwezi kuwasamehe kama mtakuwa mnaendelea na kufanya upumbavu wenu mnaofanya hapa kijijini. Siwezi kuwasamehe, bora niondoke. Kama mimi nimekuwa ni shetani kwenye mji, bora niondoke ili mbaki na amani yenu.
basi Jaki, sisi tutapatana na tutagombana tena, lakini bwana mshikaji wangu mimi sitaki ya mambo unayofanya wewe. Wewe unaenda kumnongea mwenyekiti, unajui kama mwenyekiti ana mke wake.
Kama mnaendelea kupandishiana sauti, nawaambia mimi naondoka.
Basi ameisha.
Ah, basi tupingulie urafiki, tupingulie, tupinge basi tena urafiki.
Basi tuende nyumbani.
Hakuna kwenda nyumbani.
Mbona amekataa? Unaona kinyongo na mimi? Mimi sina kinyongo na mtu.
Nisikilize. Kama wewe hauna Kinyongo, na kama wewe una kinyongo, peaneni mikono nione kama kweli hamna kinyongo.
Ah, blaza sio kinyonge namna hiyo bwana. Ah. Nyonge.
Alafu wewe ndo robo, ndo unakuwa unachochea mambo. Ndo unayachochea mambo yote haya. Bora niondoke, alafu wewe unakuwa kama mimi unipendi pendi.
Kwani hajaongea bwana maneno haya basi.
Kwa hiyo wewe uko tayari mimi niondoke au uko tayari hao ndugu zako hapa wapatane? Sema niondoke.
Basi Jackie, yameisha, mimi nimepatana naye. Oya mwanangu Sambuta, basi ya mambo asijirudie tena mwanangu.
Aya, mpe na wewe, mpe mwenzio mkono.
Mimi mambo ya ibilisi mimi sipendi, unajua utakuja tuumizane, alafu mimi naye bado kijana unajua. Bado kijana.
Mpe mkono, peaneni mikono.
Unaona ni minya oya. Nani?
Ah, mimi sijaminya mtu bwana. Mimi nimekuminya vipi? Mkono wangu tu mgumu wenyewe. Mimi nimekushika tu unaanza kusema nimekuminya.
Nimesema hivi, peaneni mikono kuwe na amani.
Oh.
Aya, kumbatianeni.
Ah, hapo kwenye sawa kumbatiana.
Basi ngoja niondoke.
Mtu mwenyewe kankaba hapa kaeka kwenye kwapa ananuka kwapa vibaya. Alafu nani mkumbatie mtu wa namna hiyo? Mimi simkumbatie bwana.
Sambuta, hebu tamalize ya mambo basi. Wewe unajisikia raha yake anavyosema hivyo aondoke. Na maana akiondoka mimi nitakuwa tumefuata nini?
Sambuta, unajua mimi nitaondoka.
Wewe usiondoke.
Amnipendi kwenye hichi kijiji chenu, si ndio?
Kumbatiane basi. Asunkabe sasa.
Mbona sasa mmenuna? Nyie si marafiki nyie.
Basi mwanangu, unajua mambo ya ugomvi ugomvi ya mshikaji sio mazuri. Tuishi vizuri na
Njoo. Njoo yameisha.
Mbona mmenuna sasa?
sisi kwa upande wetu ameshaisha.
Nyie kama mnanipenda ukweli, nataka Sambuta uimbe hapa, nyie wengine mcheze. Kwa sababu Sambuta ni bingwa sana wa kuimba.
Sawa kwamba. Ni nyimbo gani sasa?
Ile nyimbo yako ambayo kila siku ninakusikiaga unapenda kuimba.
Sasa nyimbo haichezeki.
Hivyo hivyo.
Siku uliondoka uliniacha nalia na majonzi.
Sambuta ameacha.
Umekwenda kuishi mbali nami Georgina yo mama.
Nimefurahi sana.
I say. Safi.
Lakini nawapa onyo. Siku nyingine tena nikikuta mnagombana au siku nyingine likitokea lolote linalohusu mimi ndo chanzo, nitaondoka kwenye kijiji chenu.
Ah, sisi bwana.
Hatuwezi kugombana tena.
Si ndio?
Hatuwezi kugombana tena na pia tushukuru na wewe pia na roho yako kuweza kuwa ni roho yako imekuwa nzuri mpaka sisi wenyewe tunafurahi kwa sababu angekuwa mtu mwingine angeendelea kuchochea, mwisho wa siku tungegombana, tungeumizana hapa, ingekuwa matatizo.
Kitokea tunaanza hatuwezi kugombana.
Kwa hiyo pia tunakushukuru kwa kuweza kutokea kuja kuokoa hii tukio. Maana tulikuwa tunaumizana hapa.
Tulikuwa tunamuumiza kweli.
Naomba ushirikiano urudi kama zamani, mpendane kama zamani, na tuje hapa kuchuma mboga kama zamani, na kila kitu kiwe kama zamani, sawa?
Sawa, haina shida.
Basi twendeni nyumbani, mimi nimebandika chungu.
Basi sawa Sambuta. Basi wewe tutaongea bwana. Tutaongea.
Sasa haina shida.
Haya, poa poa.
Bye Sambuta.
Unaona nguvu zenyewe zimeniishia hapo hata kutengeneza basikeli tena. Leo umenikaba sana rafiki yangu wewe.
Haya ndugu yangu.
Huyu hajamaliza huyu. Uzi mkubwa. Huyu jamaa anakaba kama acheza mieleka. Shingo yote inauma. Leo uso wake ameisha. Ila Mwenyezi Mungu katuletea dada ambaye ana busara sana. Yaani naweza kusema ni dada ambaye mpatanishaji, anapenda amani. Huyu dada sasa Mungu amweke maisha marefu. Jackie ni mstaabu sana, ni ana busara.
Pendelea lakini sije kawa nakuforce. Mimi napenda sana kula matunda.
Napenda.
Kweli. Kikaga sina kazi yote waga napenda kuja eneo hili. Napata pata matunda mawili matatu.
Asante.
Haya, poa poa. Jackie. Unajua sasa hivi umeshakuwa mwenyeji hapa.
Na nashukuru Mungu tumeweza kuishi vizuri, hakuna siku yoyote ambayo tumekwazana, na hata tukikwazana naomba tusamehe, sababu sisi ni binadamu, sawa eh? Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nijue. Unajua kuanzia umepata lile tatizo, nilikuta katika ile hali ambayo nataka kufanya kile kitu ambacho sio kizuri. Sikupata nafasi ya kuweza kukuuliza nini ambacho kimekupelekea kutaka kufanya maamuzi magumu kama yale. Ulikuwa unasubiri siku ambayo utakuwa sawa, pesa zako zimepungua, niweze kukuuliza ili niweze kuona je, naweza kukusaidia au tujadiliane mambo mawili matatu ili isifikie tena hatua ukafanya maamuzi magumu kama yale. Ni nini ambacho kilipelekea kutaka kufanya kile kitu? Sio cha hatari vile.
Kusema ukweli, nilikuwa na mwanaume ninayempenda sana. Alikuwa anaitwa Faisal.
Pesa.
Ndio. Nilikuwa nampenda sana. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Unajua upendo unaonipatia sijai kuupata kokote. Lakini kuna vitu fulani unanifanyia siku hizi umepunguza. Tatizo nini?
Vitu gani?
Huwa kuniuliza mimi vitu gani? Hali ya kuwa napata kwako peke yako. Eh?
Unajua tuko wawili pia.
Ah, hiyo isiwe sababu bwana.
Au umesahau kwamba kuna stress.
Siwezi kusahau. Nitasahau vipi? Mama mtu.
Basi wakati mwingine unapaswa kujua hilo.
Mimi ni mwanaume ambaye naufahamu wajibu wangu na najua nini natakiwa kufanya. Na mara zote najitahidi kufanya.
Nani?
Hello. Salamu labda
Mpenzi wangu Jackie,
Jackie.
na kama mbishi, endelea, kitachotokea utaamini maisha yako.